Mheshimiwa Hemed Suleiman alitoa kauli hiyo wakati alipozuru eneo hilo la tukio hapo Makunduchi kuona athari halisi na kuwapa pole wanachama pamoja na wananchi wa wilaya hiyo walioshirikiana kwa pamoja katika kukabiliana na janga hilo.
Kwa hiyo kwanza, Mheshimiwa Rais anakupeni pole sana na anaungana nanyi katika tukio hili ambalo kila mmoja wetu ni la kusikitisha kweli. Lakini jambo jingine ni kuombeni sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla, tuendelee kuwa watulivu na vyombo vyetu vitaendelea kufanya uchunguzi wa jambo hili kuona sababu ya moto huu ulisababishwa na kitu gani.
Amesema uongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali kuu umepata faraja kubwa kutokana na nguvu kubwa ya umoja iliyotumiwa na wananchi hao ya kuuzima moto huo bila kujali itikadi zao za kisiasa au kijinsia. Mheshimiwa Hemed Suleiman, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, alieleza kwamba hilo ni tukio linalomgusa kila mtu, hivyo nguvu za pamoja zinahitajika katika kuona jengo hilo linarejea katika uhalisia wa ubora wake zaidi. Mapema katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kusini, ndugu Hafidh Hassan Mkadam, amesema taarifa za ajali hiyo ya moto kwenye jengo la ofisi ya CCM ya wilaya Kusini walizipata majira saa 12:20 jioni na kufika eneo la tukio mara moja.
Kwa hivyo kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wanachama Chama cha Mapinduzi tulifanikiwa kutoa baadhi ya vitu vichache tu ikiwemo kopi mashini na kompyuta mbili, lakini vilivyobakia vyote vimeteketea kwa moto.
Alifafanua kwamba wataalamu wa tathmini kwa sasa wanaendelea kufanya utafiti utakaobainisha hasara kamili iliyotokea kutokana na janga hilo kubwa. Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amekutana na timu ya viongozi wa kampuni ya kimataifa ya uwekezaji katika miundombinu ya ujenzi wa viwanja vya ndege ya Favori kutoka nchini Uturuki. Katika mazungumzo yao yaliyofanyika ofisini kwake Vuga, Mheshimiwa Hemed Suleiman aliueleza ujumbe huo kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshafungua milango wazi katika kukaribisha fursa za uwekezaji visiwani Zanzibar. Alisema kwa vile kampuni yao inahusiana na masuala ya miundombinu ya ujenzi wa viwanja vya ndege, aliwaomba waandae maombi ya mradi, akitolea mfano ule uwanja wa ndege wa Pemba ambao tayari umeshafanyiwa uchambuzi yakinifu wa ujenzi wake, ambapo Zanzibar bado inaendelea kuhitaji huduma hizo katika kuimarisha uchumi wake. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.